Yeah. Heri macho yako yanaona mbali, heri ya midomo yako inayonena kweli. Ukiahidi unatimiza, Yawe, yeah. Ukiahidi unatimiza, Yawe, yeah. Heri macho yako yanaona mbali, heri ya midomo yako inayonena kweli. Ukiahidi unatimiza, Yawe, yeah. Ukiahidi unatimiza, Yawe, yeah.
Na ndugu mtazamaji wa kipindi cha Gospel Music Talk Show na Nathaniel Bampele, ninakukaribisha tena kwa wakati mwingine ambao tunakujia kukukaribisha karibu kabisa na mwimbaji wako wa nyimbo za Injili ambaye anachipukia kabisa, ambaye leo tuko naye katika studio zetu za We Music, na unaweza ukatutazama kupitia wemusic.co.tz, kupitia pia akaunti yetu za social medias Facebook pamoja na Instagram, lakini pia tuna YouTube channel yetu ya We Music ambayo utaipata interview moja kwa moja. Na leo tuko na mgeni wetu ambaye atakwenda kuongelea mambo mengi sana kuhusiana na muziki wa Injili na namna ambavyo anafanya kazi zake. Karibu sana brother, najisikie uko sehemu sahihi kwa ajili ya kutambulisha muziki wako. Labda tungependa kukufahamu kwamba wewe ni nani na unafanya nini hasa.
Okay, asanteni sana. Kwa majina kamili naitwa Beda Andrew, ni msanii chipukizi kama ulivyosema wa muziki huu wa Injili Tanzania.
Ndio.
Yeah.
Labda tungependa kufahamu pia muziki wa Injili hasa uimbaji ulianza kufanya wakati gani?
Okay, muziki wa Injili nilianza kwa sababu mimi ni mtoto wa kanisani.
Ndio.
Nimeanza, naweza kusema nimeanza Sunday school. Yaani nimeanza tukiwa mdogo Sunday school vile, lakini rasmi nimeanza baada ya kuingia sekondari. Baada ya kuwa sekondari ndo nilianza rasmi, na nilipokuja kumaliza form 6 ndo nikaingia rasmi, ndo sasa hivi nimeingia rasmi kwa sababu ndo nimemaliza juzi juzi tu hapa form 6.
Aha, kwa hiyo wewe muziki ulianzia Sunday school, maana ndo wale watoto ambao wanakulia kwa wachungaji, wazee wa makanisa.
Aswa.
Aha. Kwa hiyo wewe baba ni mzee wa kanisa, mchungaji ama?
Babangu ni mchungaji.
Aha, baba ni mchungaji. Kwanza hongera sana kwa kuwa na baba mchungaji.
Asante sana.
Na naamini wanakusupport sana wazazi wako kuhusiana na kile kitu ambacho unakifanya.
Kwa kweli namshukuru Mungu katika hilo.
Ndio. Lakini pia ningependa kutamani ni mwimbaji gani ambaye hasa alikuwa anakuvutia sana hadi ukashawishika kuingia katika uimbaji, haswa huu uimbaji wa nyimbo za Injili?
Okay, waimbaji ni wengi, lakini kwa sana, yani kwa sana alinishawishi sana na ambaye niliona wakati anaanza na jitihada zake kwa sababu nilisoma naye shule moja, ni Paul Clement.
Ndiyo. Aha, Paul Clement umesoma naye shule moja.
Yeah, alinitangulia, nilikuwa naye Azania pale.
Shule gani? Aha.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ulipokuwa unamtazama bro amekutangulia ukatamani na wewe kufanya muziki kwa sababu ya ufanyaji wake yeye.
Haswa kwa sababu kipindi kile wakati anaanza jitihada zake za gospel, nilikuwa naona hatua zake anazopiga, changamoto zake anazokutana nazo na the way alivyokuwa anasukuma, kitu kilikuwa kinanifanya nijifunze zaidi kwake.
Okay.
Yeah, sure.
Lakini pia tumeanza kumfahamu Beda haswa katika masikio ya watu na macho ya watu wameweza kuonekana kutokana na tukio moja ambalo lilikuwepo ambalo lilikuwa linaenda kwa jina la Gospel Star Search, yani GSS. Ndio watu wengi wakaanza kumsikia Beda na kumfahamu kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Beda. Nafikiri Watanzania wengi ambao walikuwa wanafuatilia lile tukio ama lile shindano, wengi walikuona kupitia lile shindano. Sasa nataka tuizungumzie GSS. Kuna tofauti gani kati ya Beda ambaye alikuwa kabla hajaingia GSS na baada ya kuingia GSS? Kuna tofauti gani ya hawa Beda wawili?
Tofauti ilikuwepo kwamba GSS ile ilikuwa ni njia. Ni njia mimi ya kufika hapa, kwa sababu hauwezi kufika sehemu fulani bila kupitia sehemu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo GSS mimi naweza nikachukulia kama ilikuwa ni opportunity ya mimi kukutana na hizi fursa ambazo nakutana nazo sasa hivi, na njia pia ya kusikika mziki wangu, kwa sababu naelewa nilikuwa naimba hapo kabla. Hata kabla ya GSS nilikuwa naimba na watu walikuwa wanasikia na kusema unafanya vizuri, unaimba vizuri. Lakini nitaufikisha vipi mziki wangu katika jamii na kusikia mziki wangu?
Kwa hiyo baada ya kutokea fursa ya GSS, kwa hiyo mimi GSS usichukulie kama mashindano nikashindane nipate zawadi.
Mm.
Hapana, nilichukua GSS kama njia ya kunifikisha na watu kusikiza mziki wangu. Ukiangalia baada ya GSS ndio nilitoka mshindi wa sita mimi GSS, lakini sikuangalia nafasi niliyotoka, niliangalia nini ninakitaka baada ya GSS.
Eh, eh, eh. Ndio. Mhm.
Hicho.
Okay, Mungu akubariki sana. Kwanza hongera kwa kuwa hata mshindi wa sita katika GSS. Lakini pia ningependa kutamani ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo sana wakati unafanya mziki pale kwenye hili tukio la GSS, ukiangalia kwamba ulikutana na waimbaji wengi ambao walikuja pale kwa ajili ya kushindana ama pia nao kutafuta kuonekana. Changamoto gani ambazo ulikutana nazo sana katika GSS?
Well, GSS kitu kikubwa, changamoto niliyokutana nayo
Mm.
naweza, yani maandalizi yalikuwa ni mazuri, naweza kusema hivyo, maandalizi ni mazuri, japokuwa ndo ilikuwa kwa sababu ilichukua muda mrefu sana GSS kurudi tena, kwa sababu ilifanyika miaka ya nyuma kipindi hicho, ndo ikaja tena.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kupata wadhamini ilikuwa shida, wadhamini waliokuwepo walikuwa wachache, lakini kwa wale waandalizi walijitahidi kuandaa GSS ikawa ikashikana vizuri.
Mm. Mm.
Changamoto nilikutana nayo mimi hapa mwenyewe, kwa sababu naweza kusema ndo ilikuwa mara ya kwanza kufanya kuperform mbele ya hadhara kubwa kama ile.
Ndiyo.
Kwa hiyo yani kitu fulani ni sio, naweza kusema ni woga, lakini namshukuru Mungu kwa sababu walezi wa GSS na waliokuwa wanatutrain na kutucoach kina Pastor Sam walitufundisha na kutusaidia kuondoa ile temper.
Eh, eh. Mm. Mm.
Hiyo ndio changamoto kubwa nilokutana nayo, temper ninaweza kusema.
Mm. Mm.
Yeah.
Basi wewe ni nani pale wakati, yani pale GSS, wakati upo GSS, ni nani ambaye ulikuwa ukimtazama unasema hakika huyu jamaa anaimba, anatumiwa vizuri na Mungu? Najua hata wewe kwa nafasi ambayo umeifanya umefanya vizuri na Mungu akubariki, lakini kuna mtu ambaye ulikuwa ukimtazama akiperform unasema nabarikiwa na kazi yake.
Yani naweza kusema wote ambao tulishiriki GSS tukafanikiwa kuingia katika kile kinyang'anyiro kutoka nusu finali hadi finali, wote walikuwa wako vizuri.
Mm.
Yani nilikuwa kwanza ilikuwa ni ngumu kujua nani atakuwa mshindi wa kwanza, kwa sababu majaji kazi walioifanya ya kuchagua watu wa kuingia katika zile semi final pamoja na final, walikuwa wamefanya kazi kubwa sana.
Mm, mm. Mm. Mm.
Wapo wengi, naweza kusema wapo wengi, lakini baada ya kumsikia naweza kusema Suleiman ndio ilikuwa ni, yani nilikuwa natumia lugha, ndio ilikuwa ni fear, naweza kusema ni fear kwa sababu anafanya vizuri.
Eh, ndiyo.
Yeah, hicho ndio nilichofanya mkubali. Wapo, yupo brother Rogate, yupo Kelvin, yupo Wilansia, yupo Anihenja, wapo wanafanya, lakini Suleiman ilikuwa ni kwa sababu ana kipaji, ukiachilia mbali huduma, lakini ana kipaji hicho.
Eh. Mm. Eh. Kipaji. Eh. Amina sana. Lakini pia ukilitazama ujumla wa uendeshaji wa GSS hadi ukafikia mwisho, unafikiri aliyekuwa ameshinda alikuwa anastahili kushinda au kulikuwa kuna namna fulani ambazo zimefanyika?
Kwa yani kama nilivyosema mwanzo, ile kamiti ambayo ilikuwa inachagua, yani majaji, jopo la majaji Sarandosi, Fred Msungu na Chief Judge Sam, ile kamiti walikuwa wako vizuri, kwa sababu haujasikia hakuna kelele kwamba mshindi alipangwa, haipo kabisa hiyo.
Eh, ndio. Mm. Mm. Eh, eh.
Tofauti na mashindano mengine, sitaki kuyataja mashindano gani, lakini iko hivyo.
Mengine, yeah, yeah,
Mshindi wa kwanza akaonekana ni mshindi wa kwanza akadeserve, na mimi mshindi wa sita nimeonekana nimedeserve kuwa mshindi wa sita.
yeah, yeah.
Mshindi wa pili kafanya kwa uwezo wake, mshindi wa tatu kafanya, wa nne hivyo hivyo hadi wa sita na kuendelea hadi wa 10.
Mm.
Wote wamedeserve kuwa nafasi zile kwa kile walichokifanya.
Nataka sasa tuuzungumzie wimbo wa, nimeona mmefanya cover wewe pamoja na Kevin, cover ya wimbo wa Amenifanyia Amani, ndio.
Kelvin, yeah, sure. Amenifanyia amani.
Na nataka nijue hii idea ya cover hii ya Amenifanyia Amani ilitoka wapi? Ni nani ambaye alisukumwa hadi kuifanya hii cover?
Okay, mimi na Kelvin muda baada ya kumaliza Gospel Star Search
Mm.
hatukutengwa.
Mm.
Bado Chief Judge Sam na Faith Music Lab walijitahidi kutoka pamoja ili kuongeza career yetu ya muziki.
Mm.
Ndio kilichofanya tuweze kusustain hadi sasa hivi. Kwa muda mwingi ambao nilikuwa pale studio Faith Music, nilikuwa niko na Kelvin, tunakaa tunatengeneza muziki, tunaimba.
Mm.
Sasa kuna siku tulikuwa tumekaa, tukawa napiga, Kelvin akawa anapiga gitaa, tukawa tunaimba.
Mm.
Sasa Akapachikia amenifanyia amani, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa bado haijawa released, lakini Paul alikuwa anaimba. Tukaanza kuimba, tukaimba, mimi nikapata idea, nikamwambiaje, inakuwaje tusifanye cover song ya huu wimbo? Kusema sawa, tulijirekodi tukamtumia Paul, kwa sababu Paul ni bro wetu na rafiki, yani ukiachilia mbali bro ni rafiki pia.
Yeah.
Kusema vijana iko vizuri, naomba tusupport tuifanye hii kitu. Nilishukuru Mungu kwa sababu bro alisaidia tukafanya kuanzia audio hadi video, alitusaidia brother Paul. Yani hicho ndo nachomshukuru, sababu amekuwa msingi mkubwa sana kwetu, yani anatusaidia, anatushika mkono pamoja na studio zao za Fishers Record hicho. Lakini idea ya kusema huu muziki ufanyeje, iweje, kwa sababu kulikuwa na ideas nyingi.
Ndio.
Tungeweza kufanya piano, tungeweza kufanya na muziki full, lakini mimi ni wazo la kufanya percussion version nilikuja nalo mimi, nikamwambia Paul, hii kitu nataka tuifanye percussion version, ipigwe guitar na instrument kavu percussion. Akasema it's okay. Wakaitwa wapigaji, tukaingia studio ikafanywa vile. Hicho ndio kitu ambacho idea ya kufanya percussion ilitoka kwangu.
Nimekuwa nikiona sasa hivi waimbaji wengi sana wamekuwa wakija na hizi cover, cover, cover. Kwa nini hasa waimbaji wanapendelea kufanya cover? Unafikiri kwa nini cover? Ni sehemu ya kutafuta kutoka ama ni nini hasa ambacho kilichopo nyuma ya cover?
Okay. Mziki kama mziki, mziki kama mziki, kwa msanii ambaye nachipukia kama mimi, ukiachilia mbali huduma, kwa sababu hii tunaifanya yote tunayafanya, tunafanya kwa ajili ya Mungu, si ndio?
Ndio.
Na as the Bible says, tukija kwenye Biblia inasema wakati Yesu anaondoka alisema enendeni duniani mkaitangaze Injili, si ndio?
Injili ya Yesu.
Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kutangaza Injili na kuwaokoa watu.
Watu.
Sasa kwa nini mimi ni ngoja natoka mbali na kuleta pale kwenye pointi, yeah.
Sawa sawa.
Kwa nini mimi niimbe nikae hapa hapa nisiwaguse mataifa? Umeona? Watu wasisikie kitu ninachokifanya. Ndio maana nafanya cover. Kwa nini nafanya cover? Nafanya cover ili nisambaze mziki wangu, watu wanifahamu mimi ni nani, ili baadaye nikija nikitoa nyimbo zangu waseme yule aliyefanya kitu fulani ndiyo huyu hapa. Hiyo ndo aim ya kufanya cover song. Lakini ukiachilia mbali, kuna muda mziki ni maisha na furaha, kwa hiyo unajikuta umeupenda mwimbo, unataka ufanye watu wasikie, wabarikiwe pia kwa aina yako ya cover uliyoifanya.
Aha.
Hicho bro.
Kwa ile lugha ya mtaani kwamba watu wanatafuta kiki kupitia nyimbo za wengine inaweza ikawa ipo applicable katika kufanya cover, kwamba unatafuta kutoka kwa sababu ya kufanya wimbo wa mtu fulani ambaye ameshatoka.
Mawazo ya watu, mentality ya watu, yaani mtu atakavyo judge, kwa sababu siwezi kutofautisha mawazo yako na mawazo yangu.
Eh. Mm. Ndio. Eh.
Yaani siwezi kulinganisha mawazo yako na mimi.
Eh, eh, eh.
Utakachoamua wewe, utakachokifikiria wewe juu yangu, mimi siwezi kupinga kabisa yani. Ni hivyo.
Eh.
Yeah.
Aha, kwa hiyo kiki ni mawazo ya watu, ila nyinyi mnafanya huduma.
Ehe, ni mawazo tunafanya huduma.
Amina. Basi Mungu akubariki sana. Lakini pia unazungumziaje kuhusiana na mziki? Mwanamziki ambaye anaimba gospel, unafikiri mziki unaweza ukamfanya aendeshe maisha yake ya kila siku? Yaani kwa mziki tu huyu mwimbaji wa gospel akaishi.
Naweza kusema kama akiwa na discipline, na mziki una kanuni.
Mm. Ndio.
Narudi pale pale, ukiachilia mbali huduma, kuna kitu kinaitwa music entrepreneurship, yani ujasiriamali wa kimuziki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukatumia mziki ukakusaidia wewe, kwa sababu sikiliza, mimi nafanya nyimbo, watu wananifahamu, naweza kupitia muziki wangu nikatengeneza bidhaa fulani, nikapata wateja kulingana na jina langu mimi.
Ndio. Eh, eh. Mm.
Kwa hiyo muziki umenisaidia mimi.
Mm.
Kwa hiyo muziki unaweza ukaendesha maisha. Tunaona kabisa wenzetu wa South Africa, wa Marekani, maisha mwanamuziki maisha yake ni muziki.
Mm. Mm. Mm.
Akiamka asubuhi anaenda rehearsal, anafanya rehearsal, tours anafanya, ni muziki ndo.
Ndio.
Lakini sisi wa Tanzania tulishindwa kwa sababu gani? Na kuona na muziki ukaonekana hauna thamani kwa sababu gani? Watu hawajawekeza kwenye muziki.
Mm.
Na hawajawekeza kwa sababu gani? Hawajaona watu wa kuwawekezea.
Mm.
Yaani watu wa kuwekeza wako chini, hawajapata nafasi ya kuonekana, na mtu akaona kabisa nitawekeza hapa, pesa yangu itarudi.
Okay.
Kwenye swala la muziki biashara sasa.
Aha, kwa hiyo kuna mziki biashara na kuna mziki huduma.
Huduma.
Na mziki biashara ni nini? Mziki huduma ni nini?
Okay. Mziki huduma iko hivi.
Mm.
Hata biashara tunayoifanya inabaki pale pale kwenye huduma, lakini biashara, yani huduma ina cover pote, ina cover kwenye biashara, ina cover kwenye huduma pia kama yenyewe.
Mm. Mm.
Lakini biashara ita stand kama biashara yenyewe, ikusaidie wewe ku sustain maisha yako, kwa sababu huwezi kusema mimi nimeitwa nikafanye Mbeya, umeona, mavazi, umeona, usafiri, vitu kama hivyo.
Kama biashara. Mm. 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 Yeah. Mm. Okay.
Yeah.
Sasa na unaposema unafanya mziki kama biashara, kwa mfano wewe sasa hivi unafanya mziki, unaweza ukaufanyaje mziki kama biashara? Ndio ile tukikuita kwenye concert unatuambia kwamba bila milioni 2 si.
Hapana, ninaposema mziki unafanya kama biashara, jina lako lile, kama nilivyosema mwanzo, jina lako kwenye masuala ya huduma, kwenye masuala ya huduma ni wewe sasa mentality, kwa sababu mentality yenu uwezo yani wewe utataka uniite mimi nije nifanye kwa mfano umeniita Mbeya, wewe umeniita Mbeya,
Ndio. Mm. Ndio. Eh.
nauli itabidi unilipie wewe, si ndio?
Mhm. Ndio.
Nipate pa kufikia,
Mm.
chakula kizuri hivyo, yani hata nisiseme kizuri, lakini chakula cha kunisaidia kufanya, ndio, si ndio?
Mm. Yeah. Ndio.
Hiyo itakuwa juu yako.
Eh.
Utakavyo nibariki itakuwa ni juu yako kulingana na thamani yangu mimi utakavyonichukulia.
Eh. Juu yako. Ah, kwa hiyo huwezi kunipangia.
Ehe, kwa mimi hapa sasa utakavyonichukulia na kunibariki ni wewe utakavyoona thamani yangu mimi.
Eh. Eh. Mhm.
Iko hivyo.
Nimeona kuna wimbo ambao upo YouTube ambao hauna video, ni wimbo wako unaitwa Heri. Umeutunga wewe?
Nyimbo imetungwa na watu watatu.
Mm.
Chorus alizifanya, chorus, idea ya chorus ilitoka kwa Suleiman, mshindi wa kwanza wa Gospel Star Search.
Aha, aha.
Verses niliziandika mimi mwenyewe.
Eh.
Bridge, kuna sister fulani rafiki yangu anaitwa Kezia alinisaidia kutengeneza bridge ile, ila wewe wajua wakati sahihi, alifanya yeye.
Mm. Mm. Aha.
Yeah, kwa hiyo heri ya macho yako ni Suleiman, then verses zile nilizifanya mimi.
Aha.
Kwa hiyo sikutunga mimi, ilitungwa na watu zaidi ya wawili, watu watatu naweza kusema.
Yeah. Aha. Okay, na umeifanyia wapi ile hapo?
Audio nimefanya studio nyumbani, Faith Music Lab.
Aha, wewe uko Faith Music Lab.
Niko Faith Music Lab.
Aha. Na producer ambaye aliproduce?
Producer ni Success Classic ndo alifanya Heri.
Aha. Sawa sawa. Na kama tukikupa nafasi sasa hivi, kwa sababu wewe ni mwanamuziki ambaye unachipukia, ambaye unakuja vizuri, unakuja vizuri. Tukasema uchague kati ya waimbaji wa gospel music sasa hivi ambao unatamani kufanya naye collab, ni mwimbaji gani ambaye ungetamani kufanya naye collab?
Swali lako kwa upande gani yani?
Collab katika nyimbo ambazo uko nazo sasa hivi ambazo unatamani kuzifanya katika gospel music. Yaani hao wanamuziki ambao tuko nao, nani ambaye ungetamani umshirikishe katika nyimbo yako mojawapo?
Okay, nilipenda sana kufanya na Joel Lwaga,
Eh.
yeah, Angel Bernard,
Aha. Na kwa nini Joel Lwaga na kwa nini Angel Bernard?
Paul Clement bila kumsahau.
Je, na kwa nini hao?
Kwa sababu kwenye kwanza ni wakubwa kwangu
Eh.
kwenye huduma hii ya uimbaji, ni wakubwa kwangu.
Mm.
Kwa hiyo naamini nikifanya nao nitajifunza zaidi na watanijengea ujasiri nikifanya nao.
Mm. Ndio.
Kitu hicho ndio kikubwa ambacho nakiangalia. Naamini nikifanya na Angel Bernard kwa mfano nyimbo, nikija nikafanya na Paul au Joel Lwaga, watakuwa wamenijengea ujasiri na wamenizidi kwenye sisemi mashindano, naomba unielewe, tunafanya huduma sio kushindana, lakini wamenizidi kwa naweza kusema ni umri, lakini pia kwa muda ambao wamefanya kazi zao.
Mm. Yeah. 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 Aha.
Yeah.
Na ushapata kuwa nao karibu hata kimawasiliano na ushai kulisema hilo jambo ambalo wewe unalitamani au uko nalo tu moyoni unatembea nalo?
Kwa kuwa ni mwanzo, hii ni hamu, ni tamaa yangu mimi ndani yangu.
Eh. Mm.
Japokuwa Joel nakutanaga naye, Paul nakutanaga naye, Angel Bernard nilikutana naye kwenye audition za Gospel Star Search.
Yeah.
Yeah, lakini hii ni kiu ambayo ninayo ndani.
Ambao uko nayo ndani yako. Na watazamaji wetu wangependa kufahamu pia unajiona wapi baada ya miaka kama 5 ijayo mbele?
Okay. Najiona mbali.
Mm.
Najiona mbali kwa sababu gani?
Namfahamu ninayemtumikia,
Mm. Mm.
na kwa kuwa namfahamu ninayemtumikia, ukisikiliza verses za nyimbo yangu ya Heri,
Yeah.
nasema ahadi zake ni za kweli. Kwa hiyo yani naona kabisa ameahidi kunifikisha sehemu fulani.
Mm.
Kwa hiyo kwa huo muda wa miaka 5 pengine isiwe mbali sana, lakini ni mbali kutoka hapa.
Mm. Ndiyo.
Itakuwa ni mbali kutoka hapa nilipo sasa hivi.
Ndiyo. Kwa kuna mahali unaenda.
Yeah, sure.
Mpenzi mtazamaji, Brother Beda anasema kuna mahali anaenda. Kwa hiyo unayemuona leo baada ya miaka 5 ni Beda mwingine kabisa. Kuna mwimbaji mmoja akasema kwamba nipige picha leo kesho utanisahau. Kwa hiyo Beda wa leo sio Beda wa kesho.
Hata Bro Joel anasema sitabaki kama nilivyo.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Sure.
Basi pia ningependa nikuulize kidogo maswali ya kichokozi. Unasikilizaga Bongo Flava?
Bongo Flava siwezi kukataa, nasikiliza.
Mm.
Lakini baada kuna neno moja nilipigwa neno moja. Sasa nilipigwa neno
Ndio, ndio.
ilionifanya nigundue kwamba kama yani sipaswi kusikiliza kwa sababu kuna wanayemtumikia kule.
Yeah.
Naweza kusema kuna wanayemtumikia kule ambaye hafungamani na ninayemtumikia mimi.
Yeah. Mm.
Kona naachia kusikiliza.
Kwa hiyo unataka umwambie nini mtazamaji wetu ambaye anakuangalia hapo? Anasema nimeokoka na ninafanya. Kuna waimbaji wengine of course wanafanya hivyo pia.
Sure.
Na wengi wanasema kwamba wanachukua some ideas kule alafu wanazileta kanisani. Na tumeona vitu vingine vimekuwa applicable ndani ya makanisa ambavyo ukiviangalia kabisa vimetoka katika muziki wa kidunia.
Sure.
Sasa una lipi la kumwambia yule ambaye amewekeza katika kuwafuatilia hao wanamuziki wa kidunia kuliko kufuatilia waimbaji ambao tunao wakubwa tu wanafanya gospel?
Mentality iko hivi kwamba mziki ni mziki.
Mm. Yeah.
Yaani mziki ni mziki, lakini inapokuja kwenye roho,
Mm.
kuna roho zinazoendesha miziki ile ya kule na kuna roho zinazoendesha mziki wetu sisi.
Mm. Ndio.
Na mziki una nguvu. Yaani utasikiliza leo kwa mfano Bongo Flava, kuna roho ambazo zimenuiziwa kule ambazo zitakupelekea tu kuipenda na utakuwa yani hivyo, yani kuna roho ukisikiliza nyimbo ile inakupelekea kwa sababu mziki unagusa nafsi.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo nafsi yako itakuwa tu inachokozwa, yani inachokozwa kwa sababu kwa hiyo nafsi ikishachokozwa itaenda hadi kwenye roho. Roho za kule ni naweza kusema hazifungamani na roho zetu hizi.
Mm. Na una lipi la kuambia upcoming artist ambao sasa hivi wako wana struggle kama ulivyo struggle hadi unasema GSS ikaja ikakuboost kidogo? Una lipi la kuambia ambao wanakutazama sasa hivi kupitia We Music?
Wamtegemee Mungu
Mm.
kwa sababu yeye ndo mwanzilishi wa safari yetu na yeye ndo atakayemaliza.
Ndio.
Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya tufanye tukiamini tunamfanyia Mungu.
Amen.
Hatufanyi kwa kupata utukufu sisi hapa duniani kwamba umenisifia mimi leo nikavimba kichwa.
Mm.
Afanye akijua kwamba anafanya asisifiwe na watu fulani, ili afanye sifa ziende kwa anayemwimbia juu. Kwa sababu sisi hatuimbi kusifiwa na watu.
Yeah.
Tunaimba kuponya watu, tunaimba kuponya watu kupitia Mungu. Kwa sababu mi kuna msemo mmoja anasemaga mimi ni chombo tu, Mungu yeye ndo mwimbaji.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo hicho ninachoshauri, wajigundue wao ni vyombo.
Mm.
Mwimbaji mkuu ni yule aliye juu.
Mm.
Hicho ndo ninachoshauri. Wasikate tamaa. Wajitahidi, yani wafanye kwa roho ya kweli, wafanye kwa nguvu zote na wakimwamini Mungu na kumtegemea Mungu basi.
Mm.
Na kuna kitu kimoja, mwanzoni unakuwa unamtegemea Mungu, lakini baadaye ukishafanikiwa wasifanye hivyo.
Yeah, yeah.
Waendelee kumtumikia Mungu kwenye shida wamtumikie, na kwenye raha wamtumikie zaidi.
Amina. Na umeongea vizuri hapo. So watu wengi wanaanzaga na Mungu, alafu mwishoni utakuta wanaharibu. Sasa basi ningependa pia tumalizie tu kwa ni nani ambaye unatamani kumpa shukrani zako za dhati hadi hapo ulipofikia, ambaye sasa hivi anakutazama hapa We Music, anatamani kusikia Beda ukitoa shukrani zako kwake, kwamba namshukuru Mungu hadi hapa nilipofikia, bila huyu nisingefika hapa nilipo.
Okay, napenda kuwashukuru sana wazazi wangu, familia yangu, baba, mama, kaka, dada, wote ambao niko nao nyumbani, kwa sababu wamekuwa mchango mkubwa sana katika kufanikisha ndoto yangu hii ambayo nimekuwa nikiota kila siku nikitamani kufika sehemu fulani katika huduma hii ya uimbaji.
Mm. Yeah.
Wamekuwa wana mchango wa kihali na mali pia, hawajakata tamaa na mimi.
Yeah.
Lakini pia napenda kuwashukuru marafiki zangu ambao nao pia walikuwa kama familia kwangu. Napenda kumshukuru Alex Kimela, napenda kumshukuru Abubakari, ni Muislamu lakini amekuwa akisupport kazi yangu. Napenda kumshukuru Abduli, Abeli, Ashley Mrisho. Hao wote ni marafiki zangu ambao wamekuwa pamoja nami katika, kuna msemo unasema hustle, si ndio? Unatumika eh?
Yeah.
Okay, ngoja nitumie. Wamekuwa na mimi katika hustle hizi za gospel. Amen. Nashukuru katika hilo na marafiki zangu wote ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwa hiki ninachokifanya. Lakini pia napenda kuwashukuru kamiti nzima ya Gospel Star Search.
Yeah.
Wamekuwa mchango mkubwa sana kwangu. Wamekuwa wakinisaidia, wamekuwa wakinilea baada ya Gospel Star Search, lakini bado walikubali kutushika na kuendelea kuwa na sisi. Au pia na kila sababu ya kuwashukuru kwa sababu wametusaidia. Lakini yote kwa yote, Mungu ndio kila kitu. Yaani bila Mungu hao wote wasinge function kwa hivyo walivyovifanya.
Yeah.
Yeah.
Basi ndugu mtazamaji wa Gospel Music Talk Show na Nathaniel Bambele, hizo ndo shukrani chache ambazo Brother Beda amekuwa akiwashukuru hao watu. Lakini pia ningetamani uache namna ambavyo mashabiki zako, watu ambao wanapenda gospel music wanaweza kukupata ama pia kukufuatilia. Kama una social networks accounts na mawasiliano, unaweza ukawaachia yule mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi ili akapata namna ya kukupata wewe kirahisi.
Okay, kwa mtazamaji ananitazama anaweza akanipata katika Instagram account yangu ambayo natumia jina kama Beda Andrew. Lakini pia kwenye Facebook account yangu natumia hivyo hivyo Beda Andrew.
Aha.
Hizo ndo account zangu ambazo nimeanza nazo sasa hivi za social networks.
Amina. Basi ndugu mtazamaji wa Gospel Music Talk Show kupitia wemusic.co.tz na YouTube channel ya We Music, ninapenda nikushukuru kwa muda wako ambao umetoa kwa ajili ya kutufuatilia tangu mwanzo tulipoanza interview hii hadi mwisho. Lakini pia ninaendelea kusisitiza usisahau kusubscribe YouTube channel ya We Music. Moja kwa moja utakuwa unapata updates nyingi za waimbaji mbalimbali wa Gospel Music Tanzania. Karibu, karibu sana katika studio zetu za We Music. Ni sehemu sahihi ambayo inakukutanisha wewe mpenzi wa gospel music pamoja na mwanamuziki wako. Lakini pia ningependa sasa utuage kwa wimbo wa Amenifanyia Amani, ukitupigia na gitaa kidogo. Naamini pale kuna mtazamaji wetu anatamani ya kuona ukifanya iko kitu. Karibu sana brother.
Okay, asante. Kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amani, amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Nijapopita kwenye bonde la mauti, sitaogopa, maana wewe uko nami. Gongo lako na fimbo yako, e Bwana, vyanifariji na nifanyia amani. Umesema ya kwamba hutoniacha, sababu mimi ni mboni ya jicho lako. Bwana wanitazama asubuhi, mchana, jioni. Yeah, huyu Yesu wa baraka amenifanyia amani. Huyu Yesu amenifanyia amani. Kaondoa huzuni yangu, huzuni yangu, kanifanyia amani.
Amani. Woo! Mungu akubariki sana brother. Karibu sana katika studio zetu za We Music.
Asante sana bro, nashukuru. Nashukuru sana.
Sote kwa pamoja tunasema bye.
Bye.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Karibu sana.